Sheikh Ally TV, pata mazuri ya Uislamu.
Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai, Ya Rajai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengi waliweka nia ya kuiswali swala hii ya magharibi, lakini wakawa wamepata dharura mbalimbali, hawakuweza kuidiriki swala hii ya magharibi. Ima wengine wamekuwa ni wagonjwa na wengine ndio wameondoka katika ulimwengu huu, wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi kwa kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kuihudhuria swala hii, hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna ambao hawana hata dharura, mtu hajaona umuhimu tu wa kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akabaki katika mapumziko yake, akabaki katika kazi zake, hakuona umuhimu wa hilo. Lakini wewe umepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa umeihudhuria swala hii ya magharibi. Hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hii Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubakia katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo tunasema mara kwa mara ni jambo gumu, nafsi huwa haipendi, lakini unapoilazimisha nafsi yako na ikabakia katika kusikiliza maneno ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni neema kwa hakika, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Fatawa Nurun ala Darbi li samahati Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, leo tutaanza masala ya 50, na masala haya ya 50 yanasema hukmu talqini almayyit ba'da dafnihi fi qabrihi, hukumu ya kumsomea talaqini maiti baada ya kumzika akiwa ndani ya kaburi lake. Wale ambao wamewahi kuhudhuria mazishi, kuna kitu kinaitwa talqin. Anasomewa maiti baada ya kuzikwa. Watu wanapozika wakamaliza kuzika, huwa anachuchumaa shekhe au anakaa akiwa ameshikilia ka kitabu fulani hivi, akasoma maneno na maneno hayo yanaitwa ni talqin. Sasa muulizaji anauliza, anasema tujadu indana adatun qadima, inapatikana kwetu sisi desturi ambayo ni ya siku nyingi. Wala yazalu alkathiruna yattabi'una hadhihi aladat, na hawakuacha watu wengi kuwa ni wenye kufata ada hizo na desturi hizo. Wahiya alistighfaru watahlilu birranati wattaranin, wahiya alistighfaru watahlilu birranati wattaranim, nayo ni kuleta istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, wa tahlil la ilaha illa Allah. Wanayaleta maneno hayo kwa utaratibu wa kuimba, kama vile wanaimba. Inda hamli almayyit, wakati wa kulibeba, wakati wa kumbeba maiti. Bima yusammuna dhalika atashhuda, wanayaita maneno hayo hivyo. Kama yaqumuna bitilawati alquran, kama ambavyo pia pamoja na hayo wanaoyafanya huwa wanasimama wanasoma Quran athnaa dafni almayyit, wakati wa kumzika maiti. Wal adhanu alaihi, na kumwadhinia maiti. Wa inda alfaraghi min dafnihi, na wakati wa kumaliza kumzika maiti. Yaqumu ahaduhum, anasimama mmoja wao, inda ra'sihi, kichwani mwa maiti au mbele ya kaburi.
Wayaqulu lahu mukhatiban lilmayit, na anasema maneno ya kumsemesha maiti, anamwambia idha jaaka kadha, ukijiwa na kiumbe fulani, qul kadha, unatakiwa useme hivi. Muulizaji anasema fama ra'ayukum fi dhalika athabakumullahu, ni nini rai yenu katika jambo hilo? Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri. Sheikh Ibn Baz anajibu swali hili, anasema kullu hadhihi bid'un la asla laha, haya yote ambayo umeyauliza ni bid'a, ni uzushi, wala hayana asili, hayana dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hakuna dalili inayotokana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasunnatu ma'al janazati, ilivyokuwa ni sunna wakati wa kwenda na jeneza, wakati watu wanapokuwa wamelibeba jeneza, ilivyokuwa ni sunna, atafkiru ni kufikiria, ni kutafakari, wa khafdhu sauti, na kupunguza sauti. Kama kuna kitu unataka kumuuliza mtu, basi unamuuliza kwa sauti ya chini wakati mnalifuata jeneza. Wa taamulu maswiri almayyit, na mtu anatakiwa afikirie marejeo ya maiti huyu, anarejea wapi, anaelekea wapi? Madha yuqalu lahu, na ni kitu gani ambacho ataambiwa maiti huyu, ni kitu gani atakachoulizwa maiti huyu. Wa madha yujibu bihi, na atajibu nini? Kwa hiyo mtu wakati mnalipeleka jeneza, ilivyokuwa ni suna, unatakiwa kukifikiria kifo na kujikagua na kujitathmini kwamba maandalizi yako yakoje, umejiandaje na safari hii ambayo haina kurudi. Hii ni safari ambayo haina kurudi. Unaposafiri umekwenda Dar es Salaam, umekwenda Mtwara, umekwenda sijui wapi, watu wanajua kabisa kwamba umesafiri lakini utarudi. Lakini safari hii haina kurudi. Ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala umeenda. Kwa Muislamu anatakiwa ajitafakari na afikirie marejeo ya huyu ambaye wamembeba katika mabega yao, na afikirie ya kwamba maiti huyu ataulizwa maswali, atajibu nini? Watadhakuru hadha al-amru al-azim, na Muislamu anatakiwa kukumbuka jambo hili lililokuwa kubwa, jambo la kifo. Kumbuka, liannaka sairun ila ma sara ilaihi, kwani wewe utakwenda na utaelekea alikoelekea maiti huyu. Maiti huyu ambao unamfuata huko alikoelekea, iko siku na wewe utaelekea huko. Fayambaghi lilmu'mini an yastashira hadha al-amra al-azim, yatakikana kwa Muislamu, yatakikana kwa mwenye imani, muumini wa sawasawa, yatakikana alihisi jambo hili, aguswe na jambo hili. Wa kana salafu radhiyallahu anhu, na walikuwa watangulizi wema maswahaba radhi za Allah ziwe juu yao, yukhfidhuna aswatahum, walikuwa wanapunguza sauti zao ikitokea kwamba mtu anamsemesha mwenzake wakati wanakwenda na jeneza au wakiwa makaburini, wanapunguza sauti zao. Wala yatakallamuna biraf'i sauti, na wala hawazungumzi kwa kunyanyua sauti. Fi mithli hadhihi alhali ma'a aljanaiz, katika hali hii wanapokuwa wako na jeneza. Bal yukhfidhuna aswatahum, bali wanapunguza sauti zao. Wala yatakallamuna illa bitafkiri walmau'idha, na wala hawazungumzi isipokuwa wanakuwa ni wenye kufikiria, lakini vile vile wanakuwa ni wenye kupeana mawaidha. Wa tadhkiru nnasi bilkhair, na kuwakumbusha watu mambo ya kheri. Jamani, fanyeni kheri, kuna siku tutaondoka katika ulimwengu huu. Kitakachotusaidia sisi ni mambo mema, kitakachotuokoa sisi ni matendo mema, matendo mazuri, matendo ya kheri. Wa da'awatuhum ila alkhairi, na kuwalingania watu waelekee kwenye kheri. Watu wanatakiwa walinganiwe. Ama wahiduhu, ama maneno ya kusema wahiduhu au kusema la ilaha illa Allah wa subhanallah bi aswatin murtafi'a, tena watu wanayasema maneno hayo kwa sauti ya juu. Fahadha ghairu mashru', jambo hili si sheria na wala si mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal hadha baina al-insani wa baina nafsihi, bal jambo hili la kumtaja Allah na kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili linakuwa ni la mwanadamu yeye mwenyewe. Kama utaamua kumtaja Allah, kuleta adhkari polepole kwa sauti ambayo unaisikia wewe mwenyewe, Sheikh anasema jambo hili halina ubaya. Kila mmoja wakati anakwenda na jeneza anaweza akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akawa analeta uradi, lakini yeye mwenyewe si kwa sauti, analeta adhkari kimoyomoyo. Kadhalika aladhanu inda alqabri, vile vile ni bid'a kuadhini makaburini, kama tulivyotangulia kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanapomaliza kuzika, anasimama mmoja wao anatoa adhana, au yuqimu inda alqabri, au anakimu makaburini, au fi nafsi alqabri hadhihi, au fi nafsi alqabri, au katika kaburi hilo ambalo ndio watu wamezika wakati huo. Hadhihi bid'atun aidha, jambo hili vile vile ni bid'a, jambo hili vile vile ni uzushi. Au yaqra'u alquran, au yaqra'u fihi alquran, au akawa anasoma humo Qur'ani. Hadha bid'atun la asla lidhalika, hiyo ni bid'a, hakuna asili ya jambo hilo, hakuna dalili inayotuelekeza kuyafanya mambo hayo. La fi nafsi alqabri, si katika kaburi hilo, wala inda alqabri, wala mbele ya makaburi mengine. Kullu hadha min albid'i, mambo haya yote ni katika uzushi.
Walmaqabiru laysat mithlu almasajidi, makaburi si kama misikiti, kwamba mtu anapokuwa yuko msikitini anaweza akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapokuwa yuko msikitini anaweza akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anapokuwa yuko msikitini anaweza akasoma Qur'ani. Lakini makaburini mambo hayo hayaruhusiwi, kwa sababu makaburi siyo msikiti. Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ij'alu min salatikum fi buyutikum, jalieni katika swala zenu mziswali katika majumba yenu. Wala tattakhidhuha quburan, msiyafanye majumba yenu ni kama makaburi. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufunza na kutuelekeza ya kwamba tuswali baadhi ya swala za suna majumbani, sio swala ya faradhi. Baadhi ya swala za suna Muislamu unatakiwa kuswalia nyumbani, na kutokuswali swala za suna nyumbani utakuwa umeifananisha na nyumba yako na makaburi, maana makaburini watu hawaswali wala hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alqubura la yusalla indaha, kwa sababu makaburi si ruhusa kuswali makaburini. Wala yuqra'u ba'da daf'i, wala yuqra'u indaha, na wala hakisomwi kitu chochote makaburini. Laysat mithlu almasajid, makaburi si kama vile misikiti. Kadhalika talqin, vile vile talqin, kaunuhu yaqifu inda ra'sihi, yani kuwa mtu anasimama mbele ya kichwa cha marehemu baada dafni, baada ya kumaliza kuzika. Yaqulu, anasema qul kadha qul kadha, anamwambia sema hivi sema hivi. Wa idha sa'alaka almalaku an kadha faqul kadha, malaika akikuuliza hivi unatakiwa umjibu hivi. Yusammunahu talqin, wanaita kwamba hiyo ndio talqin. Wayaquluna, na wanasema udhkur ma kharajta alayhi min ad-dunya, kumbuka yale ambayo umetoka wewe katika dunia hii. Annaka tashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba wewe unashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa annaka tardhi billahi rabban, na hakika wewe unamridhia Allah ndiyo mola ndiyo mlezi, wa bil islami dinan, na unaridhia kwamba dini ya sawasawa ni dini ya Uislamu. Anaambiwa maneno kama hayo. Wa bi Muhammadin nabiyan, na kwamba Muhammad ni mtume. Wa bil Qur'ani imaman, na Qur'ani ndiyo kiongozi. Ila ghairi dhalika, mpaka mengine yasiyokuwa haya. Mimma yaquluna, miongoni mwa mambo ambayo yanasema wakati wa kuzika. Hadha la asla lahu, mambo haya hayana asili, mambo haya hayana dalili. Faqad jaa fi akhbari mawdhu'atin ani nabiy sallallahu alayhi wasallama, hakika zimekuja habari ambazo habari hizo zinaitwa ni maudhu. Amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Kuna hadithi ambazo zinaeleza hivyo, lakini hadithi hizo ni maudhu. Hadithi hizo ni hadithi ambazo amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La asla laha, mambo haya hayana asili. Fi'luhu au fa'alahu ba'dhu ahli shami, fa'alahu ba'dhu ahli shami, baadhi ya watu wa Shamu ndio walikuwa wanayafanya mambo haya. Kama dhakarahu jama'atun, kama kilivyotaja kikundi kikubwa katika watu wenye elimu. Walaisa fi'luhum bihujja, na kitendo chao sio hoja, kitendo chao sio dalili ya kuonyesha kwamba jambo hilo linafaa. Wala ghairuhum minan nasi, wala watu wengine wanaofanya mambo hayo kufanya kwao si hoja, kufanya kwao si hoja na wala sio dalili. Alhujjatu fima qalahu Allahu wa rasuluhu, hoja na dalili iko katika yale ambayo ameyasema Allah na mtume wake. Wa fima ajmaa alayhi sahabatu, na hoja ni yale ambayo wameafikiana masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio hoja. Kitu kilichofanywa na sahaba ni hoja, kitu kilichofanywa na mtume sallallahu alaihi wasallam ni hoja, kitu ambacho kimeelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hoja. Maadamu jambo hilo halijafanywa na mtume wala masahaba wa mtume ambao ndio wanafunzi wake hawajalifanya jambo hilo, jambo hilo litakuwa halifai. Amma qawlu baadhi nnas, ama kusema baadhi ya watu, minal mutaakhirina, miongoni mwa watu waliokuja zama za nyuma nyuma, watabiina, na wale ambao wamewafuata.